Biden amuita Putin mhalifu wa vita. Tangu kuanza kwa vita vya Urusi na Ukraine, Rais wa Marekani Joe Biden amekuwa akiongoza kuiwekea Urusi vikwazo mbalimbali hasa vya kiuchumi. Lakini kwa mara ya kwanza rais huyo ameibuka na kumuita Putin mhalifu wa kivita kutokana na matukio yanayoendelea nchini Ukraine. Rais Biden ametoa kauli hiyo wakati akijibu swali katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika Ikulu White House iliyopo Washington. Ikulu ya Marekani ilithibitisha kuwa kauli hiyo ya Biden imetoka moyoni mwake kabisa. Japo mara baada ya kutolewa kwa kauli hiyo, serikali ya Urusi ilitoa tamko na kuita kauli hiyo ni kejeli isiyosameheka kupitia kwa msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov. Tunaamini kejeli hiyo haikubaliki na haisameheki, na hasa kwa kuwa inatoka kwa mkuu wa nchi ambaye mabomu ya nchi yake yameua mamia maelfu ya watu duniani kote, alinukuliwa Peskov. Msemaji wa ikulu ya Marekani Jen Psaki amesema kuwa Rais Biden ameongea kutoka moyoni mwake baada ya kushuhudia picha za mauaji ya kutisha yanayotekelezwa na majeshi ya Urusi nchini Ukraine. Ukurasa rasmi wa Rais Biden katika mtandao wa kijamii wa Twitter uliandika, Putin anasababisha mateso na mauaji ya kutisha, kupiga mabomu makazi ya raia na majengo ya akina mama wajawazito. Huu ni ugaidi na maudhi kwa dunia. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema hatua kwa hatua uhusiano wa kidiplomasia kati ya Marekani na Urusi unaanza kutengeneza nyufa, na kwa utekelezaji wa makubaliano yoyote yale ya mwanzo au yanatarajiwa kukubaliana baina ya nchi hizo mbili yanahitaji kuingiliwa kati. Lakini pia taarifa zinadai kuwa kauli iliyotolewa na Biden ni ishara tosha kuwa sasa rais wa Marekani amekubali kufuata mlengo ambao serikali ya Marekani itaweza kuendesha siasa zake bila uhusiano na Urusi. Kauli hiyo imekuja mara baada ya mazungumzo kati ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na bunge la Marekani, ambapo Rais Biden alipitisha msaada wa vifaa vya kivita kwa Ukraine unaofanya kufikia jumla ya dola za Kimarekani bilioni 1 kama jumla ya misaada yote ambayo Marekani imetoa kwa Ukraine. Jina langu ni Haji wa Kasim, nikusihi tu mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ambapo Facebook na Instagram tunapatikana kwa Global Publisher.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.